Naam, mambo vipi? Ni wakati mwingine na ni siku nyingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa. Mimi ndio yule yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko na mtumishi hapa, jamaa ambaye ana mapito makubwa sana. Nafikiri katika maisha ya kawaida huwaga tuna uongozi, yani hatuishi tu hivi hivi. Huwaga kuna uongozi kama ilivyo katika nchi yetu ya Tanzania, basi kuna uongozi, kuna rais, makamu wa rais, mawaziri, wabunge, yani kabineti nzima. Lakini mwamba huyu yeye aliwahi kuwa kiongozi katika kiongozi wa wachawi, yani alikuwa mwenyekiti wa wachawi Afrika ya Mashariki yote. Bwana, kwa maana hiyo yani alikuwa anaziongoza nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, zote zilikuwepo chini yake katika mambo ya kishirikina na mambo ya wachawi. Ana matukio mengi makubwa sana ambayo yuko hapa kwa ajili ya kutuelezea. Nia na madhumuni ni kutuelimisha, kutuokoa na kutukomboa kiimani zaidi, kifikra pia juu ya mambo ya giza na kutufanya tuwe wa tofauti kupitia matukio na mikasa na historia mbaya ya kwake ya nyuma ambayo ameipitia, na leo ni mtu mpya na yuko tayari kushare na sisi kwa ajili ya kutukomboa pia. Habari yako mtumishi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sawa. Sasa mimi binafsi ulinielezea kwa uchache juu juu sana kabla tujaanza hapa, na ukaniambia umefanya matukio mengi makubwa kwenye uchawi, ulikuwa mchawi mkubwa sana, kusababisha vifo vya watu, nini, misukule na vitu vingi sana. Kwa asiyefahamu pale ambaye anatutazama, amekuwa na kiu na shauku kubwa sana ya kutaka kukufahamu na kufahamu historia yako pia. Labda tungeanza historia yako kwa ujumla. Unaitwa nani? Umezaliwa wapi? Umekulia wapi? Ulianzaje? Umefanyaje na mpaka kwa leo hii?
Okay, amen. Kwanza ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa wasikilizaji mnaitazama sana majira haya, naweza tu kupa ushuhuda huu. Sina lengo la kusema kwamba nahitaji nikufundishe uchawi, ila nina lengo ya kwamba uendelee kumjua Mungu zaidi, ujue kwamba Mungu ana nguvu kuliko vitu vingine. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Mchungaji Timotheo Kapande, ni mzaliwa wa Dodoma, wilaya ya Bahi. Namshukuru Mungu kuniokoa na mpaka leo hii nimeketi hapa ili uweze kupata siri nzima ya uchawi. Maana mimi nilikuwa mchawi na sio mchawi mdogo, nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya Afrika Mashariki, lakini ni mchungaji wa kanisa la pia la A Pentecost Renew Assemblies. Niko hapo wilaya ya Kilosa. Kabla sijaanza sasa kukuletea ushuhuda huu, nahitaji tuombe kwanza, tumkaribishe Mungu ili awe pamoja nasi. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, uliye juu, maana ni wewe tu pekee Bwana Yesu uliye hai. Tazama Bwana wa mabwana, wasikilizaji hawa Baba wameketi kusikiliza ushuhuda huu. Bwana Yesu, ninahitaji Baba ushuhuda huu ukawe ukapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wanashindwa kutoka katika nguvu za giza, Bwana Yesu, ushuhuda huu ukawasaidie kutoka katika hizo nafasi. Baba uliye juu, ukampe kibali mama huyu kusikiliza ushuhuda huu, ukampe kibali baba huyu kusikiliza ushuhuda huu, ukampe kibali kijana yule kusikiliza ushuhuda huu. Bwana Yesu uliye juu, tawala mwenyewe sasa katika kinywa changu ninapoenda kuzungumza na Watanzania sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, yote na kuachia mikononi mwako. Amen. Nilishajitambulisha majina. Sasa nahitaji utege sikio na ufahamu wako ninapokwenda kukuletea ushuhuda huu.
Sasa
Ni kweli mimi nilikuwa mchawi, lakini uchawi huu wengi wanajiuliza, au pengine unaweza ukawa unajiuliza ndugu mtazamaji, ukawa unajiuliza kwamba uchawi huu ulitoka wapi? Maana wengine wanajua Kujifunza uchawi unatoka kwenye familia au kwenye ukoo.
Kurithi mara nyingi.
Ehe. Sasa uchawi huu mimi sijalishi kutoka kwenye ukoo, wala sijafundishwa tuseme kwamba labda kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa tunafahamiana. Hapana. Mimi uchawi nimeanza nikiwa na umri wa miaka 6, nikiwa bado mdogo sana. Na nilivyoanza uchawi nilianza hivi. Siku moja majira ya usiku nimeingia kupumzika, tumeingia kulala yani. Sasa ikaja ndoto. Wakati imekuja ndoto hiyo, nimeota nimebebwa na ndege. Sasa wakati naota nimebebwa na ndege, nikapelekwa katika sehemu moja nzuri sana. Sasa zile sehemu ni sehemu za kijani, ni mashambani.
Ndege wa aina gani ambaye anaweza kumbeba mtu?
Sasa muda huo nilikuwa mimi naona ni ndege kama yani hizi ndege za abiria, kusafirishia abiria.
Ah, kumbe ni ndege chombo, si ndege yule. Ah, okay.
Basi tukawa tumezungushwa, nimezungushwa kule. Majira ya saa 10 kuelekea asubuhi sasa nikaa nimerudishwa nyumbani. Asubuhi wakati nimeamka nikaa namuelezea mama sasa. Nikamwambia mimi nimeota usiku nimebebwa na ndege nikapelekwa sehemu nzuri ya kijani kibichi. Kwa kuwa nilikuwa ni mtoto mdogo, mama hakutaka kunifuatilia.
Na ni vijijini huko ulipokuwa unaishi.
Ni vijiji, ni sehemu moja hapo wanaita Dakawa.
Dakawa
Basi hakutaka kunifuatilia. Siku ya pili vile vile ile ndoto ikanijia, nikachukuliwa tena na ndege ile ile.
na ndege ile ile
Sasa wakati nimechukuliwa tena na ile ndege, nikapelekwa shamba. Nilipopelekwa kule shambani, nikakuta kuna watu wapo wanafanya kazi ya kulima usiku. Ninaposema analima, watu wanafanyishwa kazi usiku. Unaweza ukawa umelala, mchawi anakuja anakubeba, anakupeleka, anakufanyisha kazi. Basi akanitembeza nikaona mazingira ya kule. Ilivyofika alfajiri tena ile saa 10 nikawa nimerudishwa nyumbani. Sasa wakati nimerudishwa nyumbani nikamweleza tena mama, lakini mama hakunifuatilia
alikuwa anakupuzia,
kwa sababu mimi ni mtoto.
na unataja masuala ya ndege, alafu watu wako vijijini, ndege unapata wapi?
Ndege wapi? Unaona, wakati mwingine mtu anaweza kukwambia kwamba ni mawazo ya kimaskini. Basi siku ya tatu ikafata tena vile vile nikabebwa nikapelekwa. Nilivyopelekwa siku hiyo nikaona watu vile vile wanafanya kazi usiku, wanayelima. Lakini akanitoa akanipeleka mpaka sehemu ya jikoni, na wanapotengeneza chakula. Akanipeleka mpaka sehemu ya mezani kwenda kuangalia meza zile zikoje na vitu gani vinavyokaa pale. Naposema chakula unaweza ukawa unajiuliza kwamba chakula hicho ni chakula gani? Maana kule hawatengenezi chakula kusema wanapika chakula kama hivi, labda ugali tuliyekula hapa, labda ukajua kuna ubwabwa unapikwa pale. Hapana. Vile vyakula vinavyotengenezwa pale ni nyama ya binadamu. Kwa hiyo nyama ya binadamu ndio ilikuwa ikitengenezwa, inapikwa.
Inapikwa
Sasa na hiyo nyama ya binadamu iliyokuwa inapikwa pale ni sio binadamu mkubwa, ni mtoto mdogo ndo alikuwa anachukuliwa, anaenda anapikwa pale na watu wanakula. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba labda wapishi walikuwa wanapatikana wapi? Wapishi walikuwa wanapatikana kwenye majumba, yani usiku. Ikifika usiku, kwa mama ambaye anayesifika kwa mapishi bora kwenye masherehe, yule ndo anayechukuliwa usiku, anaenda kupika zile nyama bila yeye kujua.
bila kujifahamu.
Lakini hizo nyama zinazoenda kupikwa pale, huyo mtoto kwa nini anachukuliwa na kwa nini tulikuwa tunapenda kuchukua watoto wadogo? Kwa sababu mtoto mdogo ana kazi mbili.
Kazi ya kwanza ni chakula, kinafanyika chakula kwa wachawi. Lakini kazi kuu ambayo inayempeleka pale ni kuchuja mafuta ya kurusha ungo.
Yaani mafuta ya mtoto mdogo ndio ambayo yanatumika
Kurusha ungo juu.
kama tunavyosema sasa petroli au diesel.
Ehe. Na ndio maana mchawi huwezi ukamkuta labda pengine yuko Shell, umepeleka gari yako unajaza mafuta, naye yupo hapo naye anajaza mafuta kwenye ungo wake. Hapana. Kwa mafuta ya mchawi ni ya mtoto mdogo, ila utaendelea kujua zaidi na zaidi. Basi wakati nimepelekwa hapo kaona hiyo chakula kweli vyakula vinatengenezwa. Nikawa nimekula na mimi. Lakini ilivyofika majira ya alfajiri mimi nikaa nimerudishwa. Nilivyorudishwa nyumbani kutoka siku hiyo sikumwambia tena mama, kutokana na ufahamu wangu ulikuwa tayari umeshakamatwa kule.
Yaani ulianza kujisikia raha
Ehe, kwa sababu yani nijisikia raha, kwa sababu unapotoka ukiwa angani kule unajisikia burudani.
una enjoy.
Ehe. Sasa ndio maana siku zote nasema shetani ni mbaya sana. Basi sikumwambia mama. Siku ya nne nikachukuliwa tena. Wakati nimechukuliwa nikapelekwa kule. Nilivyopelekwa siku hiyo tukaenda kutua kwenye meza kuu. Sasa tukatua kwenye meza. Tulipotua katika hiyo meza na tukakuta kuna vinywaji viko pale. Vinywaji hivi nahitaji kukuambia kwamba vinywaji hivi sio labda tuseme soda za dukani unazozitumia. Hapana. Zile soda tulizokuwa tunazitumia sisi wakati huo zilikuwa ni damu za watu. Kwa damu ya mtu ilikuwa inafanyika soda au chai. Na hizi
Yaani ikifanyika kama soda inakuwa ina ladha ya soda ama inakuwa vile vile damu, inakuwa ina gesi labda kama soda, na ikitumika kama chai inakuwa ya moto vile au inakuwaje?
hapana. Hapana. Hapana, yani ni jina tu kulibadilishia.
Lakini ni damu ile.
Ni damu ile ile.
Ladha ni ile ile ya damu. Lakini unahisi wewe utamu ukiwa unakunywa.
Wakati tulivyokuwa tunakunywa tulikuwa tunajisikia raha.
Okay, unaburudika sasa, yani kama ni koo nalipoza vizuri.
Kwa sababu tayari pale kilichopandwa ndani yako majini ambayo yanahitaji.
Yaani kuna ushetani ndani.
Basi nikapelekwa hapo mezani, ndo nikaa nimekwenda kuapishwa kuwa mshirika sasa. Maana unapopewa ile damu na kunywa ndo tayari upo kwenye hicho kiapo. Kwa nikawa nimeshiriki kunywa zile damu, nikawa nimeshiriki kula zile nyama zinazotoka jikoni.
Okay. Nina swali kidogo, samahani kwa kukatisha. Umezungumza kwamba mara tu baada ya kunywa zile damu ndio ukawa tayari umeingia kwenye agano, kiapo. Lakini mwanzo ulianza kula nyama. Kukula nyama haimaanishi ndio umeingia rasmi mpaka utapokuwa unakunywa damu. Kwa maana kuna watu wanalishwa nyama lakini si wachawi, wanalishwa tu bila wao kufahamu. Okay, sawa.
Huko kote tutafika, maana wako asilimia kubwa ya watu ambao wana ndoto za kuota mtu anakula nini? Nyama.
Nyama.
Ehe. Kwa hiyo na siku zote huwa napenda kusema kwa mtu ambaye hajaokoka akikwambia kwamba mimi sijawahi kula nyama ya mwanadamu, muongo. Watu wanalishwa nyama usiku bila wao kujua.
Ukaapishwa.
Basi nikaa nimeapishwa na wakuu hapo, tukawa tumeshiriki kwenye hiyo meza. Nataka nikwambie meza hii tunaizungumzia sio meza labda ya kuchonga. Meza hii ni wanachukuliwa wale wakina mama ambao wanayefanya biashara kwa za kujiuza, wale ndo wanachukuliwa. Unaweza kukuta wanaupangwa pale wawili au watatu, kama ni wanenenene wanachukuliwa watatu wanawekwa hapo, kama ni wembamba wanne wanawekwa pale. Kwa hiyo inachukuliwa kitambaa cheusi kinafunikwa juu, manake pale wanakuwa wameinama.
Na migongo yao.
Kwa ile pale ndio inafanyika meza, kwa hiyo damu zinakuja pale, zile chakula zinakuja pale. Basi wakati nimeapishwa pale, wakawa wameniambia Tumekukaribisha kwenye kazi hii, lakini sharti ni moja. Tunahitaji ni mtu kuwa msiri. Tunahitaji tupate mtu msiri. Kama wewe kweli upo tayari kufanya kazi na sisi, manake tunahitaji uwe msiri. Kumbuka muda huo navyoambiwa maneno hayo, sio kwamba ni mtu mzima, ni mtoto miaka 6.
Miaka 6.
Basi mimi nikasema niko tayari. Nikaa nimetambulishwa na wakuu wengine ambao walikuwepo pale, tukawa tumefahamiana. Basi muda ulivyoisha nikaambiwa kesho utaanza kazi zingine ufanye. Nikamwambia sawa. Basi yalipofika majira nikarudishwa nyumbani. Wakati nimerudishwa nyumbani, kesho yake kwa na mimi nikaanza kujisikia burudani. Yaani nikikaa nyumbani nawaza kule tu, ifike muda niende.
Na mida yao ni saa ngapi?
Muda wao ni kuanzia mishale ya saa 6.
Usiku.
Naona. Basi siku ya 5 ndo akawa amekuja wakanichukua. Hiyo siku hiyo wakaja tu mapema wakanibeba tukaenda. Tulivyokwenda nikaanza sasa kwanza kufundishwa masuala ya kwenda kuchimba dawa na uchanganyaji wa dawa na namna ya kumchukua mtu usiku akiwa amepumzika kwake na kumpeleka katika mazingira unapotaka akafanye kazi.
Hiyo ndio hatua ya awali ya masomo ya kichawi.
Hiyo ndo hatua ya kwanza. Basi nikaelekezwa dawa porini, kapelekwa kwenye mapori, kaa nafundishwa dawa hii, dawa hii, dawa hii, nikaa nachukua kwa ile zoezi la dawa, nikaa nimezielewa. Sasa wakati nimezielewa, nikapewa zoezi lingine ambalo sasa la kuzichanganya zile dawa ili tuweze kupata kumtoa mtu kwake kumleta kwetu kwenye himaya yetu. Basi ilipofika kipindi hicho, muda ukawa umeisha, nikarudishwa nyumbani. Niliporudishwa nyumbani, yani nikawa na amani sana. Nikikaa nyumbani na waza tu kwenda kule.
Kwenda kule.
Basi wakati niko nyumbani, wakati mwingine mama akaa nielewi jinsi nilivyo. Sasa akaa anashangaa huyu mtoto imekuwaje? Nina picha ambayo nilianzia uchawi. Hii picha hapa ndo nilikuwa mchawi.
Wewe ni yupi hapa?
Huyu hapa.
Okay, ni mdogo sana. Hii hapa. Inaonekana hapo bwana.
No.
Ni bwana kadogo au kalikovaa nguo nyeupe, shati nyeupe hapo.
Nguo nyeupe hiyo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Baadaye likatoka zoezi hilo, nikaanza kuuliza kuhusiana na mfumo mzima wa kuweza kumtoa mtu nyumbani na kumpeleka kwenye kazi ambayo unayetaka kufanyie. Je, tunafanyaje? Basi wakaendelea kufanyaje? Kunielekeza. Unapokwenda mchawi usiku anapoingia hapitii mlangoni. Kwa hiyo hata kama ukiacha mlango wazi, mchawi mlangoni hapiti. Yeye ni kwenye hizo pembe.
Engo pembe za
Ndo anapita humo, ndo anapita humo, ndo milango ya mchawi iko humo. Ndo nikawa napelekwa kwenda kufanyiwa majaribio namna ya kupita kwenye zile pembe za nyumba. Hilo zoezi nikawa nimefaulu. Basi na tukaanza section nzima kuwachukua watu na kuwapeleka kwenye kazi ambazo inatakiwa tufanyaje, tuzifanye.
umeelezea kuhusiana na dawa ambazo ulikuwa umeonyeshwa za kufanya na nani, ni dawa za aina gani? Miti shamba ya kawaida au kuna vitu gani na vitu gani mlikuwa mkivichanganya ndio unapata kitu kamili?
Okay. Dawa ambazo zilizokuwa zinatumika ni zingine ni miti shamba, lakini mingine ni tulikuwa tunatafuta kinyesi kile cha Cha fisi na kuna kile kinyesi cha chatu. Vile ndo tulikuwa tunavitafuta na tunaviwinda sana. Kwa vile ndo tulikuwa tukija tukivichanganya ndo tulikuwa tunaweza kufanya tukio hilo. Na ndo maana unaweza ukamkuta mchawi amejichora zile alama nyeupe. Ile alama nyeupe kile ni kinyesi cha fisi pamoja kimechanganywa na kinyesi cha chatu.
Aise?
Unaona? Na hicho kinyesi mchawi anapokitumia, manake usiku hatumii macho ya kawaida. Kwa ile anavyopaka mule zile dawa ndo zinamsaidia kuona kutumia macho mengine.
Si haya ya nyama.
Sio haya tena. Ndio maana unaweza kukuta mchawi anapotembea au anaposafiri anafumba macho. Sasa anapofumba macho vile vilivyokuwa humu ndo vinamuongoza.
Ile kujichora chora kutisha tisha kama komando hivi sijui nini, ila kumbe ni macho yale.
Ile ni macho, vina maana yake.
Okay.
Basi nikaa nimejifunza pale. Nilifundishwa pale, nikaa nimetoka hapo nikapata mwalimu mwingine sehemu moja anaita hapa hapa Morogoro Tuliani,
Mwalimu mwingine wa kichawi.
mwalimu wa kichawi. Ndo nikaenda pale. Sasa wakati nimekwenda pale kwa huyo mwalimu wangu mwingine, wanazidiana. Sasa nimekwenda pale kwenda kujifunza vitu vitatu ambavyo nimeacha kwa mwalimu wangu wa Tanga. Maana unapofundishwa ufundishwe vitu vyote.
Na ukienda nyumbani wanajua umesafiri ama inakuwaje?
Namna ya kutoka kwa ule muda nilikuwa naenda tu usiku. Usiku nakwenda. Haya, lakini wakati mwingine naweza nikatoka pale nikasema labda pengine naelekea sehemu. Kwa ninapokwenda sehemu tunaenda kubadilisha mfumo, kwa sababu mamangu mimi ameishi ndani ya miaka 10 na akijua anaishi na mwanae, kumbe anaishi na kimvuli cha mwanae. Basi nilipofika kwa ule mwalimu wangu huyo wa Tuliani, akaendelea kunifundisha. Zoezi la kwanza sasa, kama kwenda pale ndo nilienda sasa kupata ujasiri wa kufanya ile kazi kwa nguvu sana. Wakati nimefika hatua ya kwanza nikapewa chakula, ilikuwa majira ya mchana, nikapewa chakula. Sasa wakati nimepewa hicho chakula, kuna chumba kipo special ambacho chenyewe hakifunguliwi na mtu.